Wanakwambia hivi, Bongo sihami, sihami Bongo kwa sababu napiga mishemishe zangu za hapa na pale, ili mradi mkono wangu uende kinywani. Kwa majina naitwa Asha KM Nyamwezo G.
Vijana Power.
Na leo nipo kitaa fulani hivi napiga story mbili tatu na wajasiriamali ambao hawategemei cha kupewa, cha kuomba au cha kuiba. Wanafanya juhudi zao ili mradi mkono wao uende kinywani. Tutapiga story mbili tatu na jamaa hapa, atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, and then tutaendelea.
Vijana Power.
E bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh. Kwa majina unaitwa nani?
Ajabu.
Rajabu nani?
Ajabu Mali.
Omari.
Ya.
We Rajabu ni mwenyeji wa wapi?
Magongo la Mboto hapa hapa.
Gongo la Mboto. Haujatokea sehemu yote, labda Tanga, Tabora?
Mkoa niliozaliwa ni Tanga.
Tanga.
Eh.
Kwa nini shughuli yako hujaamua kufanya Tanga? Kwa nini umekuja kufanya Gongo la Mboto?
Huku kuna movement ya tofauti na kule.
Kwa hiyo kwa siku unaweza ukatengeneza hivi banda vingapi?
Inatokea siku viwili kimoja hivyo hivyo.
Kwa siku?
Viwili vimoja vitatu itakayotokea riziki yangu yeye.
Hii shughuli yako umeanza muda gani?
Sasa hivi naamua kama wa pili wa tatu hivi.
Watatu.
Yeah.
Ulijifunza shule au ilikuwaje?
Mtaani mtaani tu.
Mtaani kama mtaani.
Yeah.
Nahisi kwamba ni akili nyingi na jitihada zako mwenyewe, hata kama usipopitia sehemu ambayo inaweza kukupa mafunzo ya kuweza kufanya kitu ambacho jamaa anakifanya, unaweza ukaangalia mwenzo nia. Ukiwa una nia na kitu ambacho unahitaji kufanya, utakiangalia na utasema I need to know, na utajua kweli na utaweza kufanya hichi kitu ambacho anakifanya ujamaa. Na sio hichi tu, kuna vitu vingi ambavyo mtu unatamani kukifanya lakini unasema ah, sijui kapitia chuo, sijui kapitia wapi, unashindwa kuelewa. Ni jitihada zako mwenyewe za kutaka kujua hicho kitu ili uweze kukifanya. Tunaendelea. Ni changamoto gani ambayo unaipitia katika hii kazi yako?
Changamoto kubwa zidi ya alama, unaweza ukatengeza hivi mwenyewe akawa hataki hivyo, unamrekebishia, ndivyo hivyo mnaenda sawa tu.
Sasa kuna hili swala la kubomolewa bomolewa vibanda, kuna wengine washakata tamaa. Je, kuna haijakuathiri kwa namna moja ama nyingine?
Hii mimi imeniasili kwa sababu wateja wengi wanatoka kule, kama kule wamebomolewa, sasa itengeza meza naenda wapi?
Eti jamani.
Ndio hivyo.
Sasa unamshauri nini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, au unamwambia nini, unamuomba nini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afanye kitu gani ili basi arudishe hii hali, kwa sababu watu wengi imewaathiri kwa namna moja ama nyingine?
Tunachotaka sisi kwamba angalie na watu wa hali ya chini, asiangalie wa juu tu. Yeah.
Kwani bro, una mke au una mtoto ambaye unamsomesha?
Watoto naye, sema mke nilishaachana naye.
Una mtoto ambao wanakutegemea wewe kama baba.
Yeah.
Kwa hiyo imekuathiri kwa namna moja ama nyingine.
Uniasili imeniasili.
Najua siku zote kwenye athara hakukosi faida. Faida gani ambayo unaipata kupitia hii biashara? Umeshaipata labda ukafungua sehemu au labda biashara labda ka grocery au labda ka nini nini. Kitu gani ambacho umekifanya?
Nimefanikiwa kununua nani kiwanja, sema nyumba haijaisha bado.
Hongera sana. Kwa Mtanzania yoyote ambaye unahitaji mafanikio, ni wewe mwenyewe kuonesha kwamba una nia na kile kitu na jitihada gani ambazo utazifanya ili kukipata kile kitu ambacho kitakusaidia kusongesha gurudumu lako la kila siku, ili mradi mkono uende kinywani. Kwa majina naitwa Asha KM Nyamwezo G, na hii ni Vijana Power TV. Usisahau kusubscribe, kushare na comment. Ciao.